Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika kasi huko. Na miongoni mwa taarifa tulizoko nazo ni kwamba kwa wiki iliyopita wanajeshi wa Urusi wa vikundi vya vita vya kaskazini, kusini na magharibi wamewaondoa wanajeshi 11,800 wa jeshi la Ukraine na mamluki wa kigeni ambao walijaribu kupenya eneo la Jamhuri ya Watu Lugansk kurudisha nyuma mashambulizi ya 45 ya jeshi la Ukraine. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko amesema. Aliongeza kuwa kwenye kipindi tajwa jeshi la Urusi liliharibu takriban droni 196 pamoja na magari 89 ya kivita, vifaru 5, virusha mfumo wa roketi 3, bunduki 96 za kivita, vituo 18 vya vita vya kielektroniki na maghala 30 ya silaha. Vile vile vikosi vya Urusi vimeharibu gari la kivita lililotengenezwa Marekani aina ya Stryker kwenye mkoa wa Kharkov kwa kutumia ndege isiyo na rubani, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Nikinukuu, anasema wajumbe wa huduma kutoka kitengo cha upelelezi cha Battle Group North walitambua gari la kivita la Stryker lililotengenezwa Marekani kwa kutumia ndege isiyo na rubani. Gari hilo lilikuwa limebeba wanajeshi wa Ukraine karibu na mji wa Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Lengo lilishambuliwa na ndege isiyo na rubani ya FPV. Mifumo ya udhibiti wa malengo imerekodiwa, ndege isiyo na rubani ikigonga gari la kivita kwa wakati halisi, ilisema taarifa hiyo. Vikosi vya wanajeshi vya Ukraine vimepoteza wapiganaji 6,000 zaidi kwenye mipaka ya Jamhuri ya Watu Lugansk mnamo Oktoba kuliko mwezi uliopita, karibu watu 53,000. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Aliongeza kuwa katika kipindi hiki vikosi vya wanajeshi wa Urusi pia viliharibu ndege zisizo na rubani 746. Vile vile kwenye mkoa wa Kursk ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vilipoteza zaidi ya wanajeshi 150 kwenye eneo la Kursk katika siku iliyopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Hasara za jumla za Ukraine tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo zimezidi wanajeshi 29,250. Kundi la vita la Urusi kaskazini lilizuia mashambulizi matatu ya Ukraine kuelekea makazi ya Malaya Loknya, Novoivanovka na Plokhovo. Vile vile vikosi vya ulinzi vya anga vimeharibu ndege 19 zisizo na rubani za Ukraine kwenye maeneo ya Urusi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa yake. Na hayo yote yalikuwa katika mkoa wa Belgorod na mkoa wa Rostov. Hayo yakiendelea, kituo cha viwanda kimepata uharibifu kwenye mkoa wa Dnipropetrovsk wa Ukraine. Sergei Lysak, mkuu wa utawala wa kijeshi wa kikanda, anaandika kwenye Telegram. Miundombinu imeharibiwa katika sehemu inayodhibitiwa na Ukraine ya mkoa wa Zaporizhzhia. Mkuu wa utawala wa kikanda uliowekwa na Kiev, Ivan Fedorov, aliandika kwenye Telegram. Wakati huo huo, milipuko imeripotiwa katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev na mkoa wa Kirovograd. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vimekomboa makazi ya Vishnyovoye katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Vile vile jeshi la Ukraine limepoteza hadi wanajeshi 60 kwenye eneo linalohusika na kundi la vita la Urusi Dnipro katika siku iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka washirika wa kigeni kuongeza msaada wa ulinzi wa angani baada ya wiki nyingine ya kile alichokiita mashambulizi zaidi ya 900. Zelensky amesema usiku wa Jumapili Urusi ilishambulia Ukraine kwa droni 50 na katika wiki iliyopita ilitumia mabomu zaidi ya 900, makombora 30 na karibu droni 500 chapa Shahid katika maeneo mbalimbali nchini Ukraine, huku akiongeza kuwa mashambulizi hayo yalilenga zaidi miundombinu ya kiraia na muhimu. Zelensky amesisitiza kuwa mashambulizi haya hayangewezekana endapo Ukraine ingepata msaada wa kutosha kutoka duniani katika maeneo muhimu. Akitaja maeneo hayo ni pamoja na uwezo wa mashambulizi ya masafa marefu kwa usalama wao, vikwazo madhubuti dhidi ya Urusi na maamuzi ya kisiasa yanayoweza kuharibu ari ya Urusi kuendeleza vita hivyo. Anasema hili linaurudisha ulimwengu kwenye haja ya kufanya kazi kubwa kudhibiti usafirishaji wa vipuli maalum na rasilimali ili kuizuia Urusi kukwepa vikwazo ambavyo vimekuwa ikiwekewa kwa muda mrefu kwa ajili ya vita hivi, alisema Zelensky. Vile vile jeshi la Ukraine limesema mashambulizi ya anga ya Urusi yameharibu majengo, barabara na njia kadhaa za umeme kwenye mji mkuu wa Kiev, katika wakati ambapo kikosi cha anga kikipambana kuzima mashambulizi mengine ya drone. Mkuu wa jeshi wa Kiev, Serhii Popko, kupitia mtandao wa Telegram amesema kuwa Hakukuwa na majeruhi katika mashambulizi hayo na kuongeza kuwa baadhi ya droni ziliharibiwa na mifumo ya anga ya Ukraine. Hata hivyo, haikufahamika mara moja ni idadi kiasi gani ya droni zilizoharibiwa. Shambulio hilo la vikosi vya Urusi ni la pili dhidi ya miundombinu muhimu mjini Kiev katika usiku mmoja. Mji mkuu Kiev pamoja na maeneo jirani yalikuwa chini ya tahadhari na kitisho cha mashambulizi ya anga mara kwa mara. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Shirikisho la Russia Dmitry Medvedev amesema kuwa Marekani inafanya makosa ikiwa inaamini kwamba Moscow haitatumia silaha za nyuklia iwapo uwepo wake utatishiwa. Katika taarifa yake ya Jumamosi kwa idhaa ya RT ya Russia, Medvedev aliitaka Washington kushughulikia kwa uzito tishio la Moscow la kutumia silaha za nyuklia, akisema kuwa hilo litaepusha kuzuka kwa vita vya tatu vya dunia. Medvedev ambaye aliwahi kuwa rais wa Russia amesema maafisa wakuu nchini Marekani hawataki kutokea vita vya tatu vya dunia. Medvedev ambaye aliwahi kuwa rais wa Russia amesema maafisa wakuu nchini Marekani hawataki kutokea vita vya tatu vya dunia, lakini kwa sababu fulani wanaamini kwamba Warusi hawatavuka mstari fulani, lakini wanakosea. Ameongeza kuwa Moscow inaamini kwamba taasisi za sasa za Marekani na Ulaya hazina hekima na dira ya mwanadiplomasia mwenzake wa Marekani Henry Kissinger. Dmitry Medvedev amesema tunapozungumzia uwepo wa nchi yetu kama rais wetu anavyosema mara kwa mara, hatutakuwa na chaguo lingine isipokuwa kutumia silaha za nyuklia. Matamshi hayo yametolewa sambamba na kusonga mbele kwa vikosi vya jeshi la Russia mashariki mwa Ukraine na magharibi ikiendelea kutoa silaha na fedha kwa serikali ya Kiev. Kwa upande wao, wanadiplomasia wa Marekani wanakiri kwamba uhusiano kati ya Washington na Moscow unapitia kipindi kibaya zaidi tangu enzi za vita baridi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.